TENMET ni mtandao wa kitaifa wa mashirika yasiyo ya kiserikali yanayojishughulisha na elimu hapa nchini yenye wanachama nchi nzima wapatao 158. Kwa miaka takriban 15, TENMET kwa kushirikiana na serikali na wadau wengine wa elimu nchini tumekuwa tukiitikia wito wa kuadhimisha Juma la Elimu, Global Action Week for Education, hapa nchini. Maadhimisho ya Juma la Elimu ni tukio la kuacha alama kwa mashirika yasiyo ya kiserikali yanayojishughulisha na elimu duniani kote na huadhimishwa kila juma la mwisho wa mwezi wa 4 na mwezi wa 5 wote duniani kote. Na sisi TENMET tunaungana na dunia kwa sababu TENMET ni mtandao wa kitaifa wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanayojishughulisha na masuala ya elimu, lakini pia TENMET ni mwanachama wa hiyo mitandao mingine ya kikanda, nikimaanisha Afrika, lakini pia ni mwanachama wa mtandao wa elimu duniani. Kwa hiyo ndo maana tunaungana na Sauti ya Dunia ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kuadhimisha Juma la Elimu. Kwa mwaka huu maadhimisho ya Juma la Elimu yatafanyika mkoa wa Tabora, wilaya ya Igunga, kuanzia tarehe 25 mpaka 29 Aprili 2022. Maadhimisho haya yanaongozwa na kauli mbiu kama nilivyosema, tuwekeze katika elimu kwa elimu bora, na ujumbe tukiwa tumeubeba wa elimu kwanza. Maadhimisho yatahusisha shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kutembelea baadhi ya shule ambapo tumeainisha shule 5, kuendesha mikutano na kushiriki katika kazi za maendeleo ya jamii, hasa shughuli zinazohusiana na maendeleo ya shule katika zile shule tutakazozitembelea. Pia kutakuwa na kongamano la elimu la kimkoa ambalo tumeliandaa pamoja na mkoa, ambalo lina lengo la kuangazia kwa mapana changamoto za kielimu mkoani hapo na namna ya kuzitatua kwa pamoja. Maadhimisho haya yanatarajiwa kufunguliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora mnamo tarehe 25 ambayo itakuwa ni siku ya Jumatatu mwezi wa 4 mwaka 2022. Naye atafungwa au kuahirishwa na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI mnamo tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2022 ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa. Ndugu waandishi wa habari, mkoa wa Tabora umechaguliwa kufanya ili yafanyike maadhimisho ya juma hili la elimu kwa lengo la kuungana na wenyeji kwa ajili ya kuongeza nguvu katika kuadhimisha kuhakikisha upatikanaji wa elimu bora kwa watoto wote. Tunatambua juhudi mbalimbali zinazoendelea ambazo ni kwa ngazi ya mkoa, kwa ngazi ya wilaya, lakini pia na kwa taifa kwa ujumla la kufanikisha upatikanaji wa elimu bora kwa watoto wote. Lakini kama nilivyosema, TENMET kama mtandao tumeona si vibaya kushirikiana nao ili kuongeza nguvu zaidi katika kufikia malengo ya utoaji elimu bora, na kama mkizingatia kwamba sasa hivi tumebakiza miaka michache tu ili tuweze kujitathmini kuhusiana na malengo endelevu ya maendeleo, kwa elimu ikiwa ni lengo namba 4. Ndugu waandishi wa habari, mkoa wa Tabora umechaguliwa kufanyika maadhimisho ya Juma la Elimu kama nilivyosema kwa lengo hilo. Lakini maadhimisho ya Juma la Elimu yameendelea kuchechemua au kwa Kiingereza unaweza ku advocate maendeleo ya elimu katika mikoa mbalimbali kama nilivyosema kwamba tumeshazunguka kwenye mikoa 15. Kwa mfano tu kidogo, kwa mwaka juzi maadhimisho kama hayo yalifanyika mkoani Dodoma, wilaya ya Chemba. Lakini kwa mwaka jana maadhimisho hivyo hivyo kama hayo yamefanyika mkoa wa Mara, wilaya ya Rorya. Na tumeona mambo mengi kwa kweli ambayo yametokea kutokana na maadhimisho ya Juma la Elimu. Siwezi kuyataja yote, lakini nitataja kwa uchache. Kwa mfano, tumeshuhudia kuongezeka kwa mwamko wa jamii zilizotembelewa katika kushiriki masuala mbalimbali ya utoaji wa elimu, ambapo huwa unakuta jamii inajivutavuta, lakini wakishaelezwa umuhimu wa utoaji elimu hasa kwa watoto wao, Na ukizingatia pale mnakuwepo ni wageni wengi, lakini mmeungana na wenyeji. Kwa hiyo ile huwa inapelekea kuwatia hasira, hasira ambayo huwa inazaa matunda yaliyo mazuri, kwamba kama tunakuja kuhamasishwa na wageni, kwa nini na sisi tusiweke juhudi ili watoto wetu wapate elimu na wao waende wafanye kama hao. Lakini pia kwa mfano nikitolea kwa mwaka juzi katika wilaya ya Chemba, wadau walichangia umaliziaji wa bweni la shule ya wasichana ya Kwa Mtoro, kutokana na michango mbalimbali iliyotolewa na wadau, lakini pia tuliungana na wananchi. Kwa mfano nakumbuka tuliungana na wananchi kuchimba mashimo ya vyoo, tulikuta lile bweni lilikuwa lina mashimo ya vyoo, tukaungana nao kusomba mchanga. Kwa hiyo hiyo pia iliongezea ari, hata sisi tulivyoondoka tukaacha kiasi ambacho kilinunua vifaa mbalimbali ikiwemo kuacha pia na mifuko ya simenti kadha, kwa idadi kadhaa iliyotoka kwa wanachama wa TENMET. Kwa baada ya hapo nguvu ikaongezeka na wakaweza kuendelea na kumalizia pale walipokuwa wamefikia. Lakini kwa mwaka jana kwa upande wa Rorya, wadau wa Juma la Elimu walichangia kununua vifaa vya ujenzi, vifaa mbalimbali ikiwemo mabati ambayo yalipelekwa shule ya sekondari ya Profesa Sarungi. Lakini pia tuliweza kuchangia vifaa vingine mbalimbali ambavyo vilipelekwa shule ya msingi Utegi, lakini pia na shule ya msingi Obwere, huko ni wilayani Rorya. Lakini pia huko huko Rorya wadau waliguswa na kuchangia viti pamoja na meza za maabara katika shule ya sekondari ya Bukama ambayo ndio ilikuwa inapokea watoto wa kidato cha 5 kwa mara ya kwanza. Ndugu waandishi wa habari, kwa mwaka huu sasa, kwa sababu kama nilivyotaja hivyo, kila ambapo huwa tunaadhimisha maadhimisho ya Juma la Elimu, maadhimisho hayo huwa tunajitahidi kuacha alama kama ambavyo nimetaja, alama tumeacha Rorya, alama tumeacha Chemba, lakini pia tulishaadhimisha wilaya ya Mkalama, tulishaadhimisha wilaya ya Nanyumbu, tulishaadhimisha Tanga, Handeni na sehemu zingine. Kwa hiyo kwa mwaka huu Juma la Elimu litakwenda kusaidia umaliziaji wa bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum wa shule ya msingi Igunga huko Tabora. Shule ya msingi Igunga ni moja kati ya shule jumuishi nchini zinazopokea wanafunzi wenye ulemavu. Tumeelezwa na wenzetu ambao wako kwenye kamati za maandalizi kwa Igunga kwamba shule ile ina wanafunzi wapatao 1245 kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Na kati ya hao wanafunzi 35 wana ulemavu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo bweni hili ambalo tunatarajia kwenda kuongeza nguvu tukiwa kama wadau, tunatarajia litaweza kubeba wanafunzi wapatao 80, lakini tunawalenga wanafunzi wa kike hasa. Lakini pia TENMET imefahamishwa kuwa wilaya ya Igunga ina watoto wengi wenye ulemavu ambao kwa namna moja au nyingine hawapelekwi shule kwa kuhofia hizo changamoto ya miundombinu. Kwa hiyo kama wadau tumeguswa na tumeona ni vyema kusaidia juhudi za Mheshimiwa Rais, kama ambavyo mnakuwa mnasikia ametoa kauli mwenyewe kwamba watoto wote wanatakiwa wapelekwe shule, hata kama ana ulemavu lazima mtoto wa aina yoyote aende kupata elimu. Kwa hiyo na sisi kama wadau wa mashirika yasiyo ya serikali kupitia TENMET, na sisi tunaendelea kuunga juhudi ili tuone kama taifa tunafikia yale malengo ya maendeleo endelevu katika utoaji wa elimu bora, na sisi katika dunia tuweze kupeperusha bendera kwamba Tanzania tumefikia hatua fulani. Kwa hiyo basi sisi kama TENMET tunatoa wito kwa wadau mbalimbali wenye nia njema. Labda nipende kusema kwamba tukishaanzisha kama hivi tunaenda kuongeza juhudi katika wilaya ya Igunga, sio kwamba tu tunaenda kufanya sherehe afu tunaondoka. Kwa kipindi zaidi ya mwaka na kuendelea, tutakuwa TENMET kama TENMET kwa kushirikiana na wilaya ile tunafuatilia kile tulichokianzisha, nini tumefanikisha, Nini hakijafanikisha na nini tuendelee kufanya ili kwa pamoja tuone tunaleta mabadiliko chanya kama ambavyo tulikuwa tunategemea. Kwa hiyo basi tunatoa wito kwa wadau mbalimbali kwamba tuungane twende Igunga, na hizo ni changamoto chache tu ambazo tumezisema hapa, lakini nina imani kwa sababu hili ni juma la elimu, Global Action Week kwa Kiingereza ndio inasemekana, inasema vizuri, it's a action week. Kwa hiyo ni wiki ya vitendo ya uhamasishaji wa utoaji elimu bora. Kwa hiyo kule tunaenda kufanya kazi, tunaenda kuibua ishu mbalimbali kwenye jamii, watoto wenyewe. Kwa hiyo tunakaribisha wadau wengi, twende Igunga, mtufuatilie kupitia vyombo vya mitandao, vyombo vya habari. Kwa pamoja tuone ni kwa namna gani tunaweza kuacha alama ya kudumu kwa watoto wetu ili waweze kupata elimu bora kama sisi ambavyo tuliipata. Kwa hiyo kama TENMET tunaomba wale ambao watakuwa wanawiwa kutusaidia, hasa kwa ile tuliolitaja kwamba tuna kazi ya kwenda kusaidiana kumalizia bweni, watume mchango wao kupitia namba zifuatazo ambazo ni 0743 00 1393 au 0678 280 859, na litatokea jina Tanzania Education Network.
Maandalizi yako yanaendelea na so far tumefikia hatua nzuri, na ni maandalizi ambayo imeendelea kwa muda mrefu. Kuna timu mbili, tuna kundi kamati ambayo ni kwa ngazi ya taifa, lakini vile vile tuna kamati kwa ngazi ya wilaya kwa maana ya wilaya ya Igunga, na timu pia ya wilaya ya taifa imesafiri na kwenda Igunga na kufanya maandalizi na kujua hali halisi. Kwa hiyo niweze tu kuwakaribisha wote tuweze kufika Igunga ili kushiriki Gawe ya mwaka huu 2022.